La, eti mambo. Mbona mna wasiwasi hivi? Eh? Mna wasiwasi eh? Mtu mwenye sifa zake. Unajua unapoongelea watu wenye sifa, unajua sifa si kwamba tu iko kanisani eh? Kuna mtu ana sifa za pekee. Nataka nimlete kwenu Kinyambe. Wangapi washawahi kumuona Kinyambe?
Ehe.
Kinyambe washawahi kumuona? Sasa kuna ule mdogo wake nataka nimlete. Ndani.
Ah, kimeshia waka huko hivi.
Kisha waka baba.
Ui. Tayari sasa kimeshia waka huko. Ui. Ui.
Tulia kwanza, tulia.
Ui.
Nataka nikuulize maswali mawili tu.
Ui, uliza mimi ndo professional. Balaa sana we. Najibu. Aya.
Ukinijibu nakupa zawadi.
Zawadi gani?
Najua mwenyewe.
Hiyo ndo mimi nataka.
Unataka nitajie zawadi gani?
Sana. Ah.
Ngoja nikunong'oneze.
Safi.
Na dada wengi nitakupa mmoja, sawa?
Wazee weusi. Kwani kuna nyumba moja nimeingia hapo kati nikakuta wanasema oa moja uongezewe mwingine.
Ah, wote. Ah, mimi nakupa mmoja, yuko vizuri.
Yako vizuri.
Sasa sikiliza swali hilo.
Safi sana.
Sikiliza swali hilo.
Ah.
Sikiliza swali.
Ah.
Sawa.
Eh.
Kwanza wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi. Kinyambe the Great.
Kinyambe?
The Great.
Baba umeongea Kiingereza, unaonekana ulienda shule eh?
We baba nimesoma.
Umesoma mpaka elimu yako ikoje?
Nimeanza form 6 mpaka form 2. Form 2 nikamaliza.
Yaani ulipiga form 6 ukapiga na form 2.
Nikamaliza.
Ase.
Kazi. Ah.
Ila sasa mimi nahisi eti wewe huwezi kunizidi mimi.
Eh. Wa.
Maana mimi nilisoma kipindi niko tumboni kwa mamangu, nikapewa cheti cha kliniki.
Ha. Ah, we boga.
Nilipozaliwa nikamalizia na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo niko vizuri. Sawa.
Eh, unataka tushindane?
Nataka nikuulize swali jingine, hilo umekosa.
We, safi.
Umejitahidi. Hivi nipe maana ya neno shemeji ni nani?
Ah. Shemeji.
Shemeji.
Shemeji. Shemeji nahisi atakuwa ni mjomba eti.
Shemeji atakuwa ni mjomba.
Eh, yaani mi shemeji yangu namuita mjomba.
Shemeji namuita mjomba.
Eh, mimi kwani nani sasa?
Kwa wewe.
Wewe si sasa.
Shemeji ni mjomba. Kweli?
Eh.
Sasa nataka nikuulize kama shemeji ni mjomba, je, mume wa dada anaitwa nani?
Ah. Wewe mimi namuita shangazi.
Utamwita shangazi?
Ya, kwa sababu nimemaliza kila kitu nitakuwa sidaiwi tena kingine au eh?
Kwa hiyo sasa wale kama shemeji yako unamwita mjomba na mume wa dada yako unasema ni shangazi.
Ya.
Je, wale watoto wakizaliwa utawaitaje?
Ya. Ona watoto. Wakizaliwa wafupi kama wewe, nitawaita mbilikimu wote.
Aya, karibu huyu sasa.
Hata mimi wakizaliwa mbili wote nawaita mbilikimu pumbavu sana.
Karibu sasa. Unaita nani?
Naita mbilikimu mapacha.
Hilo hujakosea. Unajua ufupi ni Tanzania. Nikienda Marekani nalipo kila mwisho wa mwezi, maana kwa kivutio cha watalii.
Wewe, nikuulize swali. Wewe, alafu niliambiwa eti wafupi ni walemavu. Ni kweli? Ni kweli?
Hata daktari aruhusu kabisa kumpiga mfupi. Mfupi ni mlemavu.
Mbona mi nikizaa kwao watakuwa walemavu hivi nitakuwa nimezaa mimi au watakuwa ni wamezaliwa na mke wangu?
Ukizaa wewe huwezi kuzaa bana.
Nitakuwa nimezaa mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe wewe jamani naichanganya sana hivi.
Unasikia?
Ah,
Kuna kitu kimoja nimenong'onezwa huku. Nimenong'onezwa huku kitu kimoja.
naitaye buku.
Nataka nikwambie kitu kimoja Kinyambe.
Naomba buku sikubali.
Unaomba buku?
Uweze kanitokana mimi mbele ya hadhara, unaniambia mimi msichana.
Mimi nimekwambia saa ngapi?
Unaniambia mimi msichana, sikubali, nataka buku.
Nataka uniambie kama wewe ni wanaume, nipe sifa mbili za kuwa mwanaume.
Sifa mbili. Sifa. Hivi ticha yuko wapi nimuulize? We,
Teacher ni nani kwa Kiswahili? Teacher ni nani?
ticha kwa Kiswahili. Si ndio hiyo ticha?
Ndio hiyo hiyo teacher kwa Kiswahili.
Ya. Eh.
Na kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza mwalimu.
Mwalimu.
Eh.
Ah, uko vizuri. Mnaweza mkampigia makofi.
Sasa wewe mimi ndo jini ndo au.
Unasikia? Unasikia?
Ah.
Unajua shida kubwa ya huyu kipindi yuko shuleni. Yaani shule yao ilikuwa haina ubao ila walikuwa na chaki. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa, ndio maana namuona yuko hivyo. Walikuwa wanatumia sana chaki. Aya, Kinyambe.
Safi sana. Eh?
Kinyambe.
Eh.
Pale shuleni, yaani kipindi huko enzi za mwanafunzi sasa wewe.
Ya.
Yaani enzi hizo unavaa socks hapa, unaivuta mpaka hapa.
Owe.
Enzi hizo ukivaa socks mpaka kufika size hii, unaitwa kaka mkuu.
Ah.
Alafu suruali hapa inakuwa imepigwa malinda mengi mengi.
Huwa limekatwa hivi, wewe ndo kaka mkuu, sifa za kuwa kaka mkuu. Wewe shuleni ulikuwa unapenda kipindi gani?
Mimi? Aha, kipindi hodari sana.
Kipindi gani?
Nikwambie. Wewe nikikwambia mimi ni bara sana. Kipindi ngoja niwaeleze. Nikueleze au nieleze yote?
Waeleze wote, mimi usitoniambia itakuwa siri yote.
Wewe ngoja nikwambie siri.
Mnong'oneze.
Kipindi mimi sawa. Nilikuwa napendelea sana mapumziko.
Mapumziko.
Yaani ikikuwa kwa tu kengele ngenge na wewe mlangoni wa kwanza.
Ndio wewe.
Nakimbia kabisa.
Wacha we.
Wewe.
Aise.
So.
Unajua my brother wale wazungu.
Wewe nini? Umenipoteza. Manini?
My brother.
My brother. My brother.
Nikwambie manake.
My brother. My brother.
Nikwambie manake. Manake.
Yeah.
Yaani my brother ni sawa na mtu anapoeleza sifa zako anakuambia wewe umevaa blazia. Ndio my brother.
Afu mimi najua Kiingereza kidogo tu.
Unajua Kiingereza?
Sawa.
Hapo niambie na mimi. Niambie.
My brother amevaa nini?
Blazia.
Inaweza kuwa ni kweli.
Inaweza kuwa ni kweli.
Kwa sababu mimi nilifundisha na mwalimu sawa.
Mwalimu.
Akaniambia mwalimu soma hii A. Mimi nikasoma O, akasema umesema.
Umevema.
Hey.
Ulisoma nini?
A. Alafu mwalimu akasema nimesema, alafu alikuwa ameniambia niseme U.
Umevema. Ulikuwa umesoma huu. I say.
Ya, yaani mimi najiulizaga sana.
Hivi zawadi kubwa ambayo ulipewa ukiwa shule unaikumbuka ilikuwa zawadi gani?
Yeah. Zawadi yani sikumbuki. Ila nakumbuka nilipewanga kama vile jojo. Yeah.
Jojo. Jojo kweli?
Jojo.
Jojo. Ah, wewe noma. Mimi nakumbuka niletaga pipi udaga zile.
Wewe unataka kunichanganya. Pipi udaga. Mimi na akili wewe.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Yaani sasa wewe umepewa muda wa dakika 5 kujieleza. Uko na mke wako. Sawa?
Yeah.
Uko na mke wako.
Yeah.
Uko na mke wako. Umepewa dakika ngapi? Moja bana.
1, 2, 3.
Sawa. Ya kujieleza kwa Kiingereza, kwa Kiingereza lakini.
Yeah.
Ya, sawa. Kwa Kiingereza. Utaanzaje? Tupe mambo.
Nafika sawa. Naambia hivi. Welcome my form 4. Sawa.
Sasa
Wahitimu wote si ndio natambulisha mke wangu hao.
Wewe na mke wako.
Yeah.
Tuendelee.
Welcome my form 4.
Jamani, subiri. Jamani, ama tango boy tusaidiane kuyala, sawa? Tuendelee baba. Ulisema?
Welcome form 4.
Ehe.
It is my back.
Mhm.
Zongwana kuwere.
Ehe.
Na ni wewe nikumbushe. Nikumbushe. Ulikuwa sana swali gani?
Nilikwambia hivi. Ukienda na nili pale dukani.
Ha.
Kitu gani wewe unapendelea kununua?
Kununua sana sana. Mimi nikifika pale namwambia wewe, nampa shilingi 1000 hiyo.
1000.
1000 namwambia anipe jojo za 100. Unajua anarudishaga shilingi ngapi? Ha, anarudishaga eti 900, wakati mimi namwambia arudishie 100.
100?
Si nimempa 1,000.
Hapo nimekumbuka swali moja sijakuuliza.
Wewe naye na maswali na wewe nakuja kukuuliza sasa.
Uliniambia shuleni ulikuwaga mtata wa hesabu.
Yeah. Yeah.
Ni kweli?
Yeah. Safi.
Enzi hizo uko form ngapi hapo?
We, nilikuwa form 4 ninaenda form 2 nimalize kabisa, nikawa ndo hivyo.
Ulikuwa form?
Form 6 inaenda form 2 nimalize.
Umalize. Ila cheti walikupa au hukupa?
Cheti sasa walinipa ya kuendeshea gari tu.
Sawa. Unajua hata mwendesha baskeli naye ni dereva lakini hana leseni.
Sasa je.
Ndio serikali yetu ilivyo.
Safi sana.
Yaani unajiuliza serikali kwa nini haiendi kumdai leseni anayeuza kahawa wakati anatembea na vyombo vya moto, lakini inaenda kumkaba leseni mtu ambaye jamani amesomea kabisa udereva, eh? Lakini muuza kahawa tunamwacha tu anateta. Sawa. Nataka nikuulize hilo swali.
Wewe.
Umejiandaa?
Nimejiandaa sana.
Jiandae kwa lugha ya hesabu.
Hesabu eti.
Sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Ehe. Unasikia? Umepewa shilingi 700.
700.
Ehe, nimekwambia shilingi ngapi?
700.
Umepewa shilingi ngapi?
Nimepewa 700.
Umepewa shilingi 700. Kwenye 700 hiyo ukaambiwa umpe ndugu yangu, ndugu yako au ndugu yangu shilingi 400.
Sasa. Yes. Yes. Yeah.
Je, itabaki shilingi ngapi?
Ngoja nikuonyeshe moto wewe.
Waonyeshe.
Haisi hujawahi kuona. Hii ni ngapi?
Hiyo. Hiyo hii Hiyo labda, hiyo labda.
Hii mimi nasoma kwa Kiingereza inaitwa 4.
Hiyo kwa Kiingereza 4.
4. Alafu ukijumlisha na hii
Hiyo hii kama 3 au ngapi?
sio kama tatu, hii ni tatu sawa.
Ehe.
Hii ni tatu sawa.
Eh.
Ukichukua hii moja ukaunganisha hapa, hii tatu naipeleka kwa mwalimu ananiongezea hiyo.
Eh. 1.
Inakuwa 800.
800.
Sasa
Kwa maana 700 kutoa
naongezea hapo moja alafu inakuwa 800. Sio swali yao 700.
Eh.
Ngoja nahisi nimesahau.
Hapo piga tuone, piga tuone.
4 sawa, 4.
Unatoa.
Una hii ni ili kweli jumlisha.
Ehe.
Unajumlisha sawa.
Ehe.
Unaweka hii tatu sawa.
Eh.
Naichukua hii tatu naipeleka kwa mwalimu.
Unampelekea mwalimu.
Naichukua kabisa naipeleka haraka iwezekanavyo sawa.
Hutaki mazoea nao hiyo namba.
Ah.
Eh. Unapo Ehe.
Nikishaichukua sawa. Naimpa ananipa inakuwa hivi.
Zinakuwa ngapi hizo?
Hivi.
1, 2, 3. Mbona vidole vyako vinazidi? Au wewe njiti ni 4?
4. Hivi 4 sawa.
4.
Vinakuwa 8 sasa nimepatia swali au.
Vinakuwa 8.
Sasa wewe
Kwa 700 kutoa 300 jibu 800.
800. Sasa basi inakuwa ni raha sana.
Ah, jamani
Inakuwa ni raha sana.
Walimu hesabu kweli hilo jibu liko sawa?
Mkishindwa kunipa swali vizuri.
Tulia. Geuka hivi kwanza.
Sikia nikwambie sawa.
Niambie.
Ukikwambia jibu zuri uniambie sawa.
Sawa nitakwambia.
Safi.
Geuka hivi.
Ngoja mboni.
Nataka kutoa 300. Ameniambia 800. Sasa nataka na amesema amesoma huyu. Umesoma mpaka
Form 6 wana uelewe na kwani gumugumu ili jamaa heri. Kwanza mimi ugonjwa ulirudishia kwangu nimekwambia tu pai kwa siku moja. Nimekwambia form 6 mpaka form 2 kama nimemaliza wewe vipi safi.
yaani ukawa umepewa mpaka umepewa hadi cheti.
Mbona sana unaniuliza maswali sana ngoja nikuonyeshe moto.
Ngoja nitafute jibu. Tulia. Angalia hivi usije ukawakonyeza walimu maana kwa Arusha wewe unatisha.
Safi.
Sawa. Eti walimu.
Katisha alafu mwenyewe mweusi hata mtoto akikuangalia usiku unasinzia anasinzia.
Ah, bwana.
Mtoto akiona kuangalia hivi anafanya jamani ninasinzia.
Unataka nitoe sifa zako hapa?
We.
Unataka nitoe sifa zako?
Wataka useme nimekojoa kitandani kijana? We.
Wewe si ndio zako.
Au usiwaambie.
Tulia sasa, siwaambii.
Usiwaambie jamani, nakuomba tafadhali sana.
Ngojeni waibie siri.
Nakuomba.
Mimi na huyu jamaa tuko
Ila
Halo.
jamaa nataka nitoe siri zangu.
Mimi na huyu jamaa ni marafiki wa kuzikana. Yaani changu changu, alafu chake changu. Yaani tunapendana sana. Sasa huyu mtu sisi kwenye ukoo wetu huwaga tukilala tukoromi. Yeye anakoroma hadi atoa udende huyu.
We, unajua mimi niliiga wapi kukoroma pumbavu? Mimi bibi alinifundisha ukikoroma unanunua gari.
Unanunua gari.
Ya.
Ukikoroma unanunua gari.
Unanunua gari waki utakuwa na mdomo kama wa gari.
Inakuwa na hapo jaribisha ukoroma. Ah, wewe tulia, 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 tulia. Huyu jamaa unaweza ukashangaa anakoroma na meza maiki, maana alishawahi kupotelea kwenye chupa ya soda.
Safi sana.
Huyu. Kuna kipindi 2012 alipotelea kwenye chupa ya soda. Nilikuwa nakuja kucheki hivi, napiga hivi, kumcheki ni yeye, nikamwangalia ndugu yangu tunapendana eh. Yaani kama samaki na maji.
Safi.
Unasikia?
Ah, sasa mimi nikuonyeshe moto. Alafu mimi we, ngoja turudie mara ya pili sasa.
Sasa mwalimu, naomba nikuteule leo uwe mtaalamu hesabu. Eti huyu jamaa kweli amepatia?
Amekosa.
Amekosa.
We, ticha.
Ah, tulia. Tulia.
Ushaikula kisago wewe mpaka ukaenda. We!
Tulia.
Kidharau umenionea sana.
Tulia sasa.
Umenionea sana. Haya.
Unakumbuka swali lako uliulizwaje?
Haya. Eh.
Unakumbuka swali lako uliulizwaje?
Ai, nimesahau niulize.
Hapo tunaomba ujitambulishe kwa dakika moja kwa Kiingereza kwanza.
Kwa Kiingereza?
Alafu tutakupa mji ili tukupe jibu sahihi.
Ah, kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza. Ah, kwa Kiingereza sasa. Ngoja. Uniambie na mimi nionekane ni fundi sana.
Nikwambie?
Ah.
Sawa, ngoja nikwambie. Sema hivi.
Yeah.
I am very stupid. Sema.
Wait, I am man stupid.
Safi. Umepata.
Safi sana.
Unajua pale?
Safi sana.
Unajua?
Ah.
Wewe ni msomi kumbe ni muamini.
We, safi, hey. Ah.
Unaweza ukapiga makofi.
Ila nikwambie kitu. Watu hata kuniletea jojo hawataki.
Watu walomba eh.
Acha sana, wana roho mbaya sana.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Hata wakisema wanipe mimi hata buku, mimi hiyo buku naenda naipeleka pale hivi namwambia nipe chuma cha kao mimi kukiuza upya.
Subiri nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Sasa.
Unajua kipindi mimi nazaliwa.
Ya.
Mimi nilizaliwa nikiwa jumla na miaka 11.
Ah, sasa.
Ndo pata taswira.
Sasa upige hesabu, je, nilitoka nikiwa na umri wa kiasi gani? Maana mimi nilizaliwa tu nilipozaliwa.
Ulizaliwa?
Ah?
Ulizaliwaje?
Nilizaliwa kambi ya jeshi.
Ah, kumbe wewe wakuogopa sana eti.
Mimi afande.
Embuka hapa mimi nikuonyeshe moto wa kuotea mbali.
Nivuke hapa?
Vuka mimi nisiguse, nisivuke.
Ah, sasa mimi nivuke, mimi nimekuwa boti.
Mimi nivuke, wewe uvuke, mimi nisivuke.
Nivuke mimi?
Eh.
Poa, mimi nimevuka.
Vuka hii mara nyingine hii vuka afu nikuonyeshe moto.
Nivuke tena hapa hivi?
Vuka nikuonyeshe moto.
Angalia vile, mwangalie yule pale. Nilivuka jana.
Ah!
Niko wapi?
Hii jamaa kidhulumaji. Si niende tu mimi.
Nataka niwazidishie kuwa Kinyambe akili zake haziko timamu. Mko tayari?
Wewe sio timamu wewe.
Mko tayari? Kama mko tayari niache, ila kama mko tayari mseme. Nataka nizidishe Kinyambe akili zake haziko vizuri.
Haki ya Mungu mimi wananionea sana.
Mko tayari? Kinyambe.
Na yenyewe kweli mnaangalia mimi wananionea.
Kinyambe, nisikilize.
Abe?
Mimi naitwa nani?
Wewe. Wewe si unaitwa nani kweli? Wewe mimi wewe nakujua vizuri.
Naitwa nani?
Wewe tulikuwa tunacheza wote mimi makopo wewe.
Lini?
Wewe unaitwa nani wewe? Ah, nimesha kujua unaitwa Kanoni wewe.
Mimi?
Ya.
Hiyo ni moja. Nataka niwazidishie. Sasa Kinyambe, naomba uende mle ndani ukaniangalie kama nimo.
Ah. Ya. Umo kwani uongo?
Sikiliza, ukinikuta nipe simu alafu uniite.
Ah. Eh.
Nenda ukaniangalie ndani.
Sawa. Sawa. Ah, mbona umo?
Nimo.
Eh.
Nimevaa shati gani?
Umevaa jeupe.
Jeupe.
Sasa je?
Ah, jamani. Nyinyi mnaonaje kweli?
Wewe umevaa nyeupe kwani uongo sasa au sio wadau?
Yaani ninavyoona mimi na nyinyi mnaona vile vile.
Kwani uongo sasa?
Huyu jamaa yuko sawa kweli?
Waseme tu waseme kwani uongo sasa? Semeni wenyewe.
Yaani jamani ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ah, hii shati nyeupe? Haya. Ah, sawa. Subiri nikwambie kingine Kinyambe.
Sawa.
Unajua wewe
Wewe zamu yako bado.
Zamu yangu.
Maliza hilo swali na mimi nikuulize yangu, ujue mimi ndio balaa. Mimi ndio balaa.
Nataka nikuulize swali moja la mwisho.
Sasa wewe uliza tu.
Hii shilingi ngapi?
Ndio. Wewe hiyo ukinipa mimi sitakuwa nimeshajua na bei.
Hii shilingi ngapi?
Wewe nipa tu nikuonyeshe.
Subiri sasa, taja shilingi ngapi?
Hiyo. Hiyo itakuwa hata buku tu mimi ananiachia.
Hii itakuwa buku.
Sasa.
Sawa. Nataka nikupe kazi na kwa majirani wote ili nizilishe.
Yeah.
Maana nasikia tu wanasema kwamba eti sisi wa Tanzania hatujui Kiingereza. Tunafahamu sana. Sema waga tunapenda malipo. Nataka nizilishe. Yoyote ambaye ataweza kubadilisha maneno kwa Kiswahili atachukua hii. Sawa? Translate this word into Kiswahili. Hii ni shilingi ngapi?
Hiyo. Najibu mimi kwa madharau 1000.
1000.
Sasa.
Sawa, subiri. Ngoja nataka nikomesha watu hapa. Huyu amesema 1000. Naomba nishikilizie wallet. Nichukue hii hapa.
Hiki jamaa kinaonekana.
Ukijumlisha inakuwa shilingi ngapi?
Hiki jamaa kinaonekana kina hela nyingi sana.
Inakuwa shilingi ngapi?
Yaani ameongeza sehemu tena tulizokuwa
Kwa Kiingereza hii inaitwa 10,000. Sasa niambie kwa Kiswahili. Translate this word. I don't know kwa Kiswahili. Anayejua? I don't know maana yake kwa Kiswahili ni nini?
I don't know.
Anachukua hii.
Ah, mimi najibu naichukua. I don't.
I don't know.
Tulia sasa
Utafasiri kwa Kiswahili maana yake nini?
nikueleze, bora unakuwa na haraka sana.
Nani yuko tayari kutafasiri?
I don't know.
Kwa Kiswahili maana yake nini?
I don't know, yani ukienda sasa sehemu sawa sawa, ukakuta fence ipo sawa, unatumbukia mle ndani sawa, unaichukua ile hela iliyomo kama ni 20,000 unaichukua. I don't know.
Inakuwa imeisha.
Sasa.
Haya, jamani. Tuliwapa dakika 5.